Inaanza hivi. Nikisema story story story, mnasema story come. Umesikia? Story story story, sema story come. Story story story, sema story come. Story story story, sema story come. Si uache story come. I'm sorry ka story utafanya ujam. Si hii story haijarekodiwa kwa vitabu za history, cause hii story ni story, hii story ni story current. Si karibu hii mtaa where homosexuality, lesbianism na gayism imekuwa new normal, encouraging immorality. Where are we heading as a nation? Mi sina ubaya, ni question juu na hii direction mama theo watakosekana maternity. Ati juu aliamend law Amanda anaweza marry Charity, ufala hata wanyama wajaifanya bestiality. Guys, we're losing our sense of humanity, alafu mnaimba Vision 2030, hiyo ni vanity. There is no vision 2030 without eyes in it. Ni dream itabidi tuamke, cause we have destroyed our past and they are busy destroying our future. I guess Kenya ina institutions what we are good at apart from pollution ni corruption na pengine gender discrimination, which I don't want to mention. It is uncertain we welcome satanism. I beg to differ juu Kenya inadai mwa Kenya ndio itwe nation. Fuck this generation ina flow huku wana cause tension na depression kwa parents wakidai wako current. What's so current in homosexuality? Kenya ijaifanywa hadi na plants juu zinajua zinafaa kufanya pollination. I was wrong calling you a nation. Kenya is dying and leaders are just seated lying and lying to ordinary mwananchi. Have you ever thought of the minority? Ama hizo pesa zenyu mingi mnapeleka kufanya promulgation kwa nonsense na mmeshindwa kueradicate poverty, encouraging culture erosion, claiming ni civilization. It's high time tumesimama in unity to kick out this stupidity with the best of our ability to seemingly hatutawahi samehewa because of our iniquities. Peace. Kashim the poet.
Thank you. Hiyo hatupigi makofi. Kama ni kali tunafanya hivi. Sasa watu wangu, piga hivi, piga hivi kila mtu. Very nice. Next on stage.
So just know this time sijakam kwenyu na mosmose wuoth chieng' nuwinj siganda. This time nimekam kwenyu na machungu, so msishangae mbona leo mi ni mchache wa kizungu. Jumanze vitu naona huku nje zinachoma picha na Mr. wa ficha, dunia became my teacher, ndo maana leo nimeamua kuje kwenyu design ya preacher. So first things first, siwache ni wa introduce kwa hii society. Wewe ukiiba 10 utahukumiwa, na wakiiba mamilioni na mabilioni si wataitwa waheshimiwa. Ladies, I grew up in a society where beauty ilikuwa ina consider genetics, si cosmetic. So nashangaa siku hizi mnatakaje tuongelee about Africanism na nyi wote mmebleach. Mnasema all Kenyan men ni masnitch. I guess that's why mna rush kukimbia the foreign men. Ati kwenyu love is only meant for the rich. Wacha nikushow utatenda wema naye atenda zake. Jo already ako na kwake na wake. Mheshimiwa, mheshimiwa, ndio ulikuja kuniomba kura, ulikuja ka kinyasa imefura. Nakumbuka ukinipea kale kasonda at least unichanganye kisura. Sasa naye nikikuuliza maendeleo ziko wapi? That's when utanipea kale kasoo. What? I guess ulipata chance ya kuingia kofe ndio utuonyeshe vile unajua kufuga vitambi. And remember ndugu zetu Northeastern ni mawiki sasa hata wajaona wajasikia harufu ya wimbi. I guess kwako time is money. That's why kuna golden watch and this is the second time madaktari wanagoma eti juu hawajalipwa. Makarao, makarao. Makarao wenyu pia wamesukumia ile handshake yenyu kwa rodi. Tukirudi nyumbani jioni, lalodi bana nadai tu kale kakodi. Si ati nini, maisha imekuwa ngumu. So hata sasa ukiniona naishi Mathare, tafadhali usinionee huruma. Maisha ndio imekuwa ngumu. Na vile mulisema job zitakuwa in plenty. Vijana nao wametrace job hadi kutrace job imekuwa tu ni job. Hakuna food kwa nyumba. So imebidi wakule tu vako wakipanga njama vile watapiga wasengeta. Depression, depression, depression imefanya vijana wengi waingie so much into drugs. Ati wanasema they must be so high to talk to the most high. Hawajui hadi wa kutegemea juu manabii wenye wanafaa kuwa their role models wa kuwa fishers of men, siku hizi wamekuwa fishers of kingfisher. See, from Oyo daktari to Oyo mistari. Najua sikuwa set kwa hii industry ka compass for nothing. Najua nilikuwa set kwa hii industry ka compass and at least niwape maarifa. So si lazima mnipe sifa. So let's think twice, let's think wise. It's not all about kale kachwani alikupea. It's all about hii imani na maendeleo anafaa kukuletea.
I have a spoken word. So hiyo spoken word inaitwa hiyo chuani. So leo mtaniruhusu nizungumze Kiswahili, ile lugha sote tunaelewa, kwa sababu azimio langu ni hii habari kabla ifikie watu wa nchi zingine, ifikie watu wa Kenya kwanza.
Imepanda enyewe, maisha imekuwa ngumu kwa sababu ile pesa nililipa kwa gari ndio nifike hapa, sio fair. Maisha imekuwa ngumu, unatoka kwa nyumba unaenda kufanya shopping, ukifika pale unashikwa na roho ya kununua spices, lakini ukiona bei yake hiyo roho inapotea, unashangaa hiyo roho iko. Maisha imekuwa ngumu. After bei ya tokens imepanda, bei ya candles pia ilipanda. Ni masiku kadhaa nimekaa kwa giza, so tafadhali msichukulie hii story lightly. Maisha imekuwa ngumu. Siku hizi hadi ni ngumu nipate kwa mitandao, pengine Facebook juu iko na free mode, lakini kina Instagram nishazipiga X, so ukikosa kuniona online usishangae WhatsApp. Maisha imekuwa ngumu. Maisha imekuwa ngumu. Safaricom alipandisha bei ya data. Sina ubaya, lakini nataka wajue, nataka kujiredeem and that's why na try kubonga points. Maisha imekuwa ngumu. Ukienda pale Shell uchukue bei ya diesel plus bei ya petrol, utashtuliwa na hiyo total. Watu wamesota na kusho, watu wamesota design paka Elianto wako mafutani. Manze, si ni juzi nimepigwa ngeta na vijana wawili kucheki fiti, kumbe ni classmates wangu. Wakaniambia that bro, weju tunakujua, tupatie hiyo 500, haina haja tukupunch. Nikamwambia that kusema kweli hiyo 500 sina, lakini tukiacha kupiga watu ngeta, we can come up with a decent way ya kutengeneza madhao and thou shall live in peace. Maisha imekuwa ngumu mpaka wasichana wana have kuhandle vitu hard ndio wakuwe na soft life. Maisha imekuwa ngumu mpaka ndo kijana experience soft life ana have kutumia drugs hard. Unapata uko Kayole lakini zako zimerunda. So haijalishi Kenya umetoka part gani, haijalishi una support party gani, sisi sote tunakapitia, na leo nimekuja kuambia shida ni gani. So shida ni hiyo chwani. Hiyo chwani imetufanya mang'ombe and that's why ukicheki sahi utaona madeni zinatua ndama. Hiyo chwani ndio kosi ya shida zote sisi makomrade tunapitia. Hebu imagine wewe ni comrade una try kusurvive on one meal daily and haifiki hata chwani, alafu bro wako anakutext anakuambia that bro, si uniokole tu chwani. Ukicheki M-Pesa balance uko na tu chwani. Na usisahau uko na balance zaidi ya chwani, so unaamua kuingia kucheki results, unapata ah, nimebaki na soup kwani. So kama uko hapa na unanisikia, nataka useme hiyo chwani. Kama uko hapa na unanielewa, useme hiyo chwani. Kama wewe ni Mkenya na unalipa ushuru, jivunie na useme hiyo chwani. So si ulala, alafu tunaamka kuchase our dreams tukihope siku moja zitatuletea. Bro, kwa sababu wewe ni go-getter, usiende kupiga wenzako ngeta. We can come up with a decent way ya kutafuta. Leo nikikosa kukupromote haimaanishi sitaki kukununua, ni vile kwa mfuko nyuma mbele nimebaki na bro, bro. Na kuchapia hiyo timeless nimespend hapa hivi, nimejua ni timeless, nimegundua English ni grammar but Sheng ndo lugha ya mama, na ukidhani mi wazimu then like father like son, God must be crazy.
Kama ni kali ni kali. Wacha simamia hapo, simama tu hapo. Kuna kitu inakuja, simama hapo. Tunataka hiyo chwani. Hiyo chwani inakuja. Watu msikuje mbele, msikuje mbele tafadhali. Wacha hiyo chwani inakuja, hizo chwani zinakamwa. Hizo chwani zinakamwa. Walimu tafadhali leteni kijana hizo chwani bwana. Walimu tuache hizo bwana. Leteni, leteni kijana hiyo chwani bwana. Walimu bwana. Tulia hapa bado vile walimu watakuletea hizo chwani. Ameomba hizo chwani. Ameomba tu hizo chwani. Walimu tusimnyime tafadhali. Walimu pale juu. Wale walimu wako pale juu hata kusimama peke yake tafadhali. Leteni kijana hiyo chwani bwana. Amelia. Hiyo piece ni kali, si ni kweli? Si hiyo analeta hiyo chwani, si hiyo AfrikWear analeta hiyo chwani. Hata mimi nataka kupeana hiyo chwani. Hiyo mimi pia mimi napeana hiyo chwani. Hata mimi ndio hiyo chwani yangu nampea. Hiyo chwani ndio hii. Walimu wapeane tu hiyo chwani, msikuwe wachoyo bwana. Kujeni wale, lakini wale walimu wako pale. Hebu tuangalieni wale walimu wako pale. DJ,
Eric Waswa.
Tulia, usiwataje. Wale walimu wako pale, haki ya nyinyi. Hiyo chwani. Hiyo chwani mweke pamoja zote, mtaenda kuhesabu. Hizi zote weka tu pamoja. Peace ni yako. Weka pamoja zote, mtaenda kuhesabu, mgawanie mbele. Hizo chwani zinakuja. Wale walimu lazima waleteko hizo chwani.